Tumejiandaa kwa ajili ya ratiba ya mchezo wa kesho na tukitambua kesho tunacheza na timu ya Yanga ambao kuwa wao ni walikuwa machampion katika msimu ulioisha. Kwa hiyo tunajua tunacheza na timu ya aina gani na katika upinzani wa aina gani. Kutokana kile ambacho kwa tutakifanya kitakuwa kinahusu zaidi Yanga na kuweza kuangalia jinsi gani ya kupambana na kile ambacho kwa Yanga wanacho, kwa maana yani ubora wao, na tunaangalia na udhaifu wao vile vile uweze kutumia katika kile ambacho kwa watakifanya makosa, si tuweze kuyatumia, kwa sababu utakapocheza kwa timu kama Yanga wanawezekana wasione makosa, lakini tuwalazimishe wafanye makosa ili tuweze sisi kuyatumia. Mchezaji mmoja tu ndio naweza nikamkosa kutokana na matatizo ya injury, Rafael Daudi, lakini the rest wote waliobaki wako vizuri, itategemea wataingia kwenye lineup ya 20 ili kuweza kuangalia 11 watakaoanza kupambana na
Sisi kama wachezaji, mwalimu ameshafanya kila kitu kwetu sisi, na maana kazi ni kwetu sisi kwa kuonyesha kile ambacho tunaelekezwa na walimu wetu, mtu ambao tutapokea kile ambacho tunaambiwa na kwenda kukifanyia kazi. Sisi kama wachezaji tumepata wasaa wa kukaa kwa pamoja na kuzungumza kuhusu mchezo wa kesho kwamba tujitolee tuweze kufanya vizuri, muhimu tupate pointi 3, kama itashindikana tuweze kupata pointi 1. Ambia mashabiki wa Ihefu kwamba wasikate tamaa, waje kwa wingi kuja kuisupport timu yao.